Niseme big up to Diamond, nimpe pongezi. Si kitu rahisi hata kidogo. Mimi nafanya muziki na kuna vitu vingi naviona kwenye muziki, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana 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 sana, hata kidogo asirudi nyuma. Kwangu mimi kama msanii, mafanikio ya msanii mwingine pia anaweza kukupa mwangaza ama kukufungua kwamba inawezekana, kwa sababu mimi naweza kuona kama Diamond ametoka Tandale, ameweza kuwa sehemu fulani, basi hata mimi ambao nimetoka mtaani Kinondoni Uswahilini naweza kuwa sehemu fulani. Na sio mimi tu, anaweza kuwa inspire vijana wengi wengine, umeona kwamba unaweza kuwa sehemu fulani. Pia uzuri ni kwamba mtu ambao ametoka kwenye tasnia, kwa hiyo anajua muziki, anajua matatizo ya muziki, anajua nini. So natamani sana kama ataifanya positive na iwe na mchango kwenye sanaa kwa ujumla. Hata kama ni biashara yake binafsi na kwa maslahi yake binafsi, lakini pia angalie namna gani ambavyo inaweza kunufaisha sanaa ambayo yeye anaifanya kwa ujumla, kwa sababu unajua uzuri wa muziki ni kwamba sisi tunafanya, lakini bado vizazi vingine vitakuja vitafanya, sio? So tujitahidi, sio kwa Diamond tu, kwa msanii yoyote tu ambao ana nafasi, tengeneza njia, kwa sababu sisi wenyewe tunaofanya tulikuta watu wametengeneza njia. Kuna watu wengine hata hawaimbi, lakini wanao mchango kwenye hii sanaa, na kuna wengine wengi ambao wameimba zamani hawakunufaika kama ambavyo tunanufaika sisi, lakini ndio wametengeneza njia. Leo BILLNASS naonekana. Kwa hiyo hata sisi tunaopata nafasi hii katika chochote unachokifanya, tena ukiwa na fursa kubwa kama hivyo, hakikisha unatengeneza njia tuweze kuwa inspire hawa ambao wanakuja, tuweze kuwatengenezea njia nzuri wadogo zetu, au yani tusiwe ule na ubinafsi, tufanye vitu ambavyo vinaweza kumnufaisha kila mmoja, kwa sababu hii dunia haina mwenyewe, sio? Lakini kikubwa mimi nasema pongezi sana kwake, na ni hatua kubwa, na natamani kuona hatua zingine kubwa kubwa zaidi kutoka kwake na kwa wasanii wengine wote ambao wana ndoto na wanapigania maslahi ya mziki, na pia wako focus na kile wanachokifanya kwa ajili ya kuinspire watu wengine. Hiyo ndio tunaopenda kuona. Kwa pamoja inawezekana.